Kutokana na kile anachokifanya. Na lugha ya kitafiti au lugha ya kisayansi ni kichaka cha wavivu wa kufikiri na wenye mitazamo tofauti, kwa sababu 90% ya hata ukitizama huko nyuma, watu wenye mawazo ya kuiponda tiba asili ili kuiboresha tiba nyingine. Kwa sababu kwa mfano huyu mtu aliyokuwa na tatizo la moyo kachajiwa milioni 29 na kiasi hicho na kiasi hicho, lakini amekutana na T.R.Msigwa hakutumia kiasi hicho. Atosema hili tatizo au hizi dawa hazikufanyiwa tafiti ya kisayansi au hazikupitishwa kwenye mashine.
Ndio.
Tafsiri yake nini? Tafsiri yake anaweza akawa ni mtu ana mtazamo wa dawa zingine kuliko mtazamo wa dawa zingine. Kwa mfano, mgonjwa anayotakiwa ana tatizo fulani, kinachoangaliwa ile dawa iko kwa kiasi fulani. Na sasa hivi si ile asili ya zamani, mtu labda alikuwa anachuma majani fulani. Hapana, vijana wa sasa hivi au watu wa sasa hivi, wataalamu wa sasa hivi, hakuna tofauti ya dawa ile ya kimagharibi na hii dawa ya asili kutokana na jinsi walivyoiboresha na ilivyokuwa katika hali nzuri sawa. Kuhusu upande wa serikali na wadau, nafikiri mimi kuna wakati fulani niliwahi kuhojiwa, nilialikwa sehemu kama kwenye taarifa hizi, nikakutana na bwana mkubwa mmoja, alinialika ofisini kwake akaniambia, bwana, tunaomba dawa yako utupe sisi alafu ubaki mtazamaji. Na bahati nzuri hata wao wakasema asilimia kubwa hili hawalikubali. Tatizo moja ambalo lipo katika hizi nchi zetu za Afrika ni mmoja kuona yeye ni bora zaidi au ana elimu zaidi kuliko mtu mwingine. Bahati nzuri nilimuuliza bwana mkubwa yule, tokea uanze kazi hii au tokea chombo hichi kiwepo hadi leo, ni dawa gani ambayo Watanzania wanaijua, nyie ambao mnasema ni wataalamu mmeivumbua dawa hiyo? Jibu likawa hakuna. Kwa hiyo naamini kama serikali itaamua kwa dhati kutengeneza mazingira mazuri rafiki, si ya kujiona mmoja mtaalamu mwingine sio mtaalamu.
Ndio.
Tanzania hakuna sababu hata moja ya msingi ya Watanzania kuendelea kuteseka na maradhi. Kwa mfano mimi naonesha katika upande wangu nimewezaje kuupoteza ule mstari ambao wenyewe ndio unamtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Inakuja swali, bwana, vipimo hivi si vipimo vya kisasa. Unajiuliza vimefanya kazi kwa miaka mingapi na watu wangapi wamegundulika na tatizo hili kupitia vipimo hivi. Sasa unachokiona nini? Kuna ule ubinafsi tu, kwa nini huyu, kwa nini asiwe huyu? Kwa hiyo kama serikali itatazama kwa jicho pana, inaweza ikapunguza hata gharama za matibabu kwa watu kutokana na ushirikiano mzuri baina ya sehemu fulani na sehemu fulani, wakakaa mezani wakajaribu kutazama ufumbuzi. Wewe kwa njia yako umesoma hivi, lakini huyu mtu kwa njia yake amesoma hivi. Kwa mfano mtu yuko Magomeni anataka kwenda Kariakoo, kuna anayekuja moja kwa moja, kunaweza kapita Ilala, kuna mtu anaweza akafika sehemu nyingine, lakini wakafika Kariakoo. Lengo ni kufika Kariakoo. Lengo analotaji mgonjwa ni kupata mafanikio kutokana na changamoto za afya zilizokuwa zinamkabili katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo kusema kwa lugha ya kitaalamu ni lugha ambazo zinatumiwa na watu ambao mapenzi yao si kwenye elimu yetu ya tiba asili na kuiboresha kuwa ni ufumbuzi wa matatizo au njia rahisi ya kutatua matatizo kutokana na maisha jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo naamini serikali inaweza ikafikia sehemu ikasema hebu tukae chini. Mimi natembea sana nchi za nje, wanafikia sana wanasema jamani, sasa hizi dawa zina faida ndogo, maradhi ni mengi. Kwa hiyo lazima tutafute dawa zingine mbadala ili kuleta ufumbuzi kutokana na changamoto ambazo zinawakabili raia wao. Kwa hiyo naamini kwenye serikali yetu kwa hatua iliyopiga, kama watakaa kwa kina na wadau, kuna ufumbuzi mkubwa wa kila changamoto katika safari ya maisha.
Katika safari ya maisha. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi hapa Channel 10, kipindi hewani ni Sema Kweli, na leo tunasema kweli juu ya kuelekea siku ya tiba ya Afrika. Tiba ya Afrika inazungumzia ile tiba ambayo wewe unatumia tiba yako asili bila kutumia kidonge kutoka hospitali ambacho kinatoka kwenye kiwanda. Tunazungumzia dawa ambayo unatumia wewe bila kutumia sindano. Kwa namna nyingine inawezekana huko mbele tunapokwenda hizo hizo sindano ndio zitakuwa za tiba asilia. Sijajua teknolojia inasema namna gani na wataalamu wanasema namna gani, lakini lengo hapa kwanza kusimamia na kusema kwamba tunazo tiba zetu na namna gani tunazitumia kutusaidia. Tunaamini kwamba zinapofanyiwa tafiti za kutosha zikafahamika, tutapunguza kutumia fedha zetu za kigeni kuagiza fedha hizi, dawa hizi nje ya Tanzania. Lakini sasa tuje tuzungumze ninyi kama watu wa tiba asilia na mamlaka zenu ambazo vyama vyenu na kadhalika mnajisimamia, Majisimamia. Na katika kundi la kenge wanasema na mamba wamo. Mnafanyaje hapo kumtambua huyu ndiye na huyu siye?
Ni lugha nzuri. Kwenye kenge mamba hawezi kosa, kwenye mamba kenge hawezi kosa, kwenye mkweli hawezi kosa muongo, kwenye muongo hawezi kosa mkweli. Kikubwa ni kujua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea. Ukiwa na dhamira nzuri na unafanya unachojua na unajua unachofanya, hautofanya kitu ambacho huna uhakika nacho na ukijui. Hatua ya kwanza ya kuzitambua na kuzisajili ni hatua muhimu sana katika upande wa serikali. Lakini hatua ya pili, kwa mfano mimi nasema bila hofu kutokana na tafiti yangu, mtu ukiwa